Samani dada, unanikumbuka? Dada, nahudumia watu wengi. Sikukumbuki. Naomba unikumbushe tafadhali. Ina maana dada, unataka kusema unikumbuke kabisa? Nishakwambia sikukumbuki jamani, sijitambulishe. Kuna siku niliwahi kuja hapa dada, nikakuomba upige picha. Umenikumbuka sasa? Ah, nimeshakukumbuka. Leo unajipya gani tena au kuna kazi nyingine? Ah, kuna kitu naomba unisaidie. Hivi zile picha ulizihifadhi au ulizifuta? Ah, nimeshakumbuka. Hizo picha ninazo. Kwani una shida nazo? Afadhali mdogo wangu, utakuwa umenisaidia sana. Unaweza tena kunitumia hizo picha? He, dada, inabidi tu uongeze hela nyingine. Siwezi kukutumia hizo picha bure. Kwani zile nilizokutumia ulipeleka wapi? Hivi we anti, unaona kweli pesa ni shida? Pesa sio shida zangu, nitumie hizo picha. Sawa. Mke mkubwa, habari yako? Nadhani ujumbe wangu ushauona. Eh? Ndo maana macho yamekutoka. Hivi wewe unafikiri una akili kuliko mimi? Nilishangaa tupatane. Mimi nina akili kubwa. Mimi ni Gen Z, mtoto mdogo. Siwezi kushindwa akili na wewe mzee. Umeona picha nilizokutumia hizo? Wewe huwezi kunizidi mimi akili wewe. Kaa kwa kutulia. Eh? Yaani hapa nipo sana. Yaani nipo sana. Unitishi wewe. Nachojua umebeba mimba ambayo sio ya mume wangu. Mbona hujisemei? Hiyo mimba ni ya mume wangu? Wewe una akili funza, una akili wewe. Yaani eti umeenda kufuta picha kwenye simu yangu, ukategemea kama mimi ni mpumbavu. Hizo picha nitakuwa tu nimeziweka kwenye ile simu. Picha ninazo. Yaani ninazo na nitakuwa nazo, huwezi, uniwezi. Nipishe bwana kwenye chumba changu, usiniletee wazimu wako hapa. Ah, wewe ndo wazimu. Kwa chumba gani nishakwambia wewe? Jifunze kwanza kupanga chumba ndo unifukuze. Muone kwanza una haya. Ulikuwa unataka kujifanya tu unataka kunitoa humu ndani. Mimi sitoki. Hapa ndo nishafika. Mimi ndo mke mwenzio. Yaani leo, kesho na hata milele. Sijui unanielewa? Nizoee mpenzi. We nizoee tu. Nasemaje? Labda mimi sio Mwajuma. Huwezi kunichukulia mume wangu nikakuangalia hivi. Bado umebeba mtoto haramu ambaye unamuita ni mtoto wa mume wangu tumboni kwako. Mimi nitakukomesha. Sintolala mpaka niokoe ndoa yangu. Either nife mimi au ufe wewe. Sijui unanielewa? Wewe ndo utakufa. Mimi siwezi kufa. Mimi sijaja mjini kushangaa mataa. Nimekuja kutafuta. Na hapa ndo nimefika. Jua kali uko nje dada, unataka kunitoa kivulini? Kisa? Yaani unitoe kwa mume wangu? Nimeolewa kama wewe. Wewe umeolewa na mimi nimeolewa. Eti wewe umeolewa? Mimi nimeolewa. Wewe umeolewa wapi? Hiyo ndoa ya mkeka nao unasema umeolewa? Mimi ndo nimeolewa, natambulika. Upo. Tena hata sina muda wa kubishana bwana, nipishe chumbani kwangu na mambo ya kufanya. Mwanga mkubwa wewe. We Mwajuma, ina maana usikie au? Sukapikie mume wako ugali wa muhogo. Hivi wewe Tatu unanionaje? Kwani sio mume wako, si ukampikia ugali au? Si umeolewa wewe? Wewe si ndio unakuwaga unampikia au? Asa na hivyo leo analala kwako, kwa hiyo kupika ni wewe, unategemea nini? Hivi nyewe mnabishana nini? Si juzi tu mlikuwa mnaelewana hapa. Hivi nyewe wanawake mna matatizo gani? Mnyanyuke hapo mkanipikie upesi. Mume wangu, ningeenda kukupikia ila mimi sipo sawa kabisa. Kichwa kinaniuma sana. Yaani leo sijashinda kabisa vizuri. Ni bora tu Tatu akakupikie. He? Hiyo kuumwa kichwa imeanza lini Damwaju? Kuto ulikuwa unasikiza tarabu. Unaniwekea mimi tarabu. Sasa hivi mambo ukapike unaumwa kichwa. Jua kwamba ni zamu yako kulala leo na mume.
Kwa hiyo pia ni zamu yako kumpikia. Jikongoje ukapike. Mimi sitaenda kupika. Hasa na hivyo nimetengeneza kucha zangu. Yaani sipo kabisa kwenye mudi ya kupika. Sitaenda kupika kwa kweli.
Mafua jamani, naumwa. Yaani nyewe sijui kwa nini hamwezi kunielewa. Sawa, nitaenda kukupikia mume wangu, ila ujue kabisa, yaani huyu mwanamke wako huyu hamna kitu hapa. Fikiria unaambiaje mke wako akakupikia anasema kwamba ametengeneza kucha. Hilo nalo ulifikirie bwana. Umetuletea tu matatizo humu ndani. Tatu, mambo. Poa, nikusaidie nini? Na unafanya nini mlangoni kwetu asubuhi asubuhi? Amna, nilikuwa nataka tu nije niwaombe kiberiti. Nilikuwa nataka niingie hivyo. Acha uswahili wewe. Kiberiti gani? Wewe sema unataka nini?
Amna mwaya, nilikuwa nauliza eti wewe na Mwajuma mbona mnagombana tena? Si mlipatana? Nyie si marafiki?
Mdogo wangu, hebu acha umbea. Acha uswahili, fuata mambo yanayokuhusu. Haya hayakuhusu, sijui unanielewa? Toka hapo upesi kabla sijakutia mwizi muone. Uswahili tu.